Septemba 12 mwaka 2008 lilitokea tukio la ajabu kidogo, tukio ambalo hadi leo hii bado halijapatiwa ufumbuzi. Marehemu mwenye miaka 49 aliyeitwa Charles Peck aliendelea kupokea simu mara baada ya kifo chake kuwa tayari kimekwisha tokea. Tukio hili lilitokea katika bonde moja huko jijini California nchini Marekani baada ya treni iliyokuwa katika spidi ya kilomita 83 kwa saa huku ikiwa imebeba watu wapatao 225 kupata ajali kwa kugongana na treni nyingine. Hii ni moja kati ya ajali maarufu ambayo ilikuja kubatizwa jina la Chatsworth Crash. Katika ajali hiyo watu 135 walijeruhiwa huku 46 kati yao wakiwa katika hali mbaya kidogo. Ni watu 25 tu ndio waliofariki dunia. Miongoni mwao alikuwa ni Charles Peck ambaye katika uhai wake alikuwa akifanya kazi katika kituo cha huduma kwa wateja katika kiwanja cha ndege cha Delta Airlines. Baada ya kupata taarifa za ajali, mchumba wake Charles aliyekuwa akiendesha gari kuelekea stesheni ya treni ili akampokee mpenzi wake, aliamua kuungana na ndugu wa karibu wa marehemu huyo ili wote wakajionee ni kitu gani kilikuwa kimetokea. Lakini hata baada ya kufika mapema, mwili wa mpendwa wao uliokolewa toka katika eneo la ajali masaa 12 baada ya ajali kutokea. Kilichoshangaza zaidi ni kuwa katika kipindi cha masaa 11 ya kutolewa kwa mwili, marehemu kwa kutumia simu yake aliwasiliana na mpenzi wake, mwanaye wa kiume, kaka yake mkubwa, mama yake wa kambo, dada yake na kaka yake wa kambo pia. Yaani, unaambiwa katika kipindi hicho cha usiku huo wa ajali, kabla ya kuopolewa katika eneo la ajali, familia yake ilipokea simu 35 kutoka kwake. Na kila walipopokea simu hawakusikia kitu. Pindi walipopiga tena haikupokelewa, ila moja moja ilijibiwa kwa ujumbe wa sauti. Hizi simu zote ziliwapa moyo kwamba huenda mpendwa wao alikuwa salama katika ajali ile, bila kufahamu kwamba zilikuwa ni simu za marehemu. Akiwa bado amekwama ndani, kwa msaada wa zile simu waliweza kufanikiwa kugundua mahali alipokuwa amekwama. Waliutoa mwili wake ambao kwa wakati huo ulikuwa tayari si hai na umepata baridi kwelikweli. Tukio hili likaibua nadharia nyingi sana, huku baadhi wakienda mbali zaidi na kudai kuwa zile simu zilikuwa ni simu za marehemu. Hata hivyo, watafutaji na waokoaji hawakufanikiwa kabisa kupata simu ya marehemu Charles Peck, na mpaka leo hii haijulikani ilipotelea wapi. Ilikuwa ni Kalamu ya Madini kutoka kwa Bashiru Mustafa. Mimi ni Imam Shughuli Mali.